Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunapenda kuwajulisha kuhusu kongamano ambalo litafanyika tarehe 13 mwezi wa 3. Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, jambo hili ni jambo la hakika na ni jambo kubwa la kipekee kwa sababu limepangiliwa kivingine kabisa. Kwa hiyo si la kukosa, ndugu Muislamu, popote pale ulipo unafuatilia jambo hili, insha Allah ufike katika uwanja wa Sabasaba. Pale Sabasaba pana Sabasaba mbili. Mimi napenda kufafanua kidogo hapa. Kuna kituo kinaitwa Mbagala Sabasaba kwa daladala ambacho kipo Kipati karibu karibu na Mbagala mwisho, lakini kuna uwanja wa maonyesho ambao unaitwa uwanja wa Sabasaba maonyesho. Ule uwanja wa Sabasaba wa maonyesho, ndani yake kuna ukumbi unaitwa PTA. Hapo ndipo patakapofanyika jambo hili. Kwa hiyo bila kukosa, watukufu ndugu zangu, pana mjadala na Wakristo. Kwa hiyo patakuwa ni wahadhiri wenu wa Kiislamu ambao wamebobea katika mambo ya midahalo au mihadhara ya kulinganisha Biblia na Qur'ani. Na maudhui yatakayojadiliwa pale ni ukweli juu ya Pasaka. Hii ni mada muhimu sana kwa sababu kwanza mwezi wa tatu ina maana watu wapo karibu karibu na sikukuu hiyo hiyo ya Pasaka. Na sisi Waislamu kutokana na kuto kufuatilia mambo ya dini yetu, mara nyingi sana huwa tunaenda na matangazo, tunaenda na kila jambo linalotokea. Tunakuwa na kauli mbiu kwamba tunawaunga mkono wafanyakazi wenzetu au marafiki zetu, jirani zetu, walimu wenzetu au wanafunzi wenzetu wana sikukuu yao. Kwa hiyo ikifika sikukuu ya Pasaka au ya Christmas, Waislamu wanaingia kwa saundi ya kwamba marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu. Kwa hiyo tunataka tuone ukweli juu ya hizi sikukuu. Sikukuu ya Pasaka ina ukweli gani? Lakini pia vile vile nataka kuwaondoa wasiwasi wale watu ambao wanaona kwamba kufanya mjadala wa kulinganisha Biblia na Korani ni vitu ambavyo labda ni bidaa au ni vitu ambavyo havina dalili au vitu ambavyo ni kinyume na dawa inayotakiwa. Dawa ya Muislamu inatakiwa iwe na baswira. Baswira ni kuangalia unacholingania ni nini. Unajadiliana na Mkristo, Biblia hapo ni muhimu mzee. Unayejadiliana naye Mkristo haamini Qur'ani, na kule washamwambia Qur'ani ni kitabu cha majini. Kwa hiyo huwezi kujadiliana na Mkristo una Qur'ani tu, hapo Biblia ni muhimu. Unajadiliana na mtu ambaye anaiamini Qur'ani, hapo Qur'ani pekee ndiyo muhimu. Unajadiliana na mtu anaamini Qur'ani na anaamini hadithi za Mtume, hapo Qur'ani na hadithi ndiyo muhimu. Naona na mlinganiaji anao uwezo wa kuchagua kimojawapo na akawa anatumia hicho pekee bila kuchanganya na chingine, anao uwezo huo, ili mradi kwamba mlinganiaji ana baswira, ni mtaalamu, ni mbobezi katika mambo. Sasa kuhusu hoja ya kwa nini tutumie Biblia, katika Qur'ani kuna aya ile ambayo inasema wakumbushe watu kwa hii Qur'ani. Hii aya kuwakumbusha watu kwa hii Qur'ani maana yake kwamba sisi Waislamu wa leo, yaani ukiacha Waislamu waliokuwa wakati wa Nabii Musa, wakati wa Nabii Isa, kitabu chetu cha kushikamana nacho ni Qur'ani. Kwa hiyo tunapotaka kuperuzi ni Qur'ani, tunapotaka kujisomea kupata thawabu ni Qur'ani, kutaka kujua dini yetu ni Qur'ani. Lakini hii haituziwii kuwalingania watu kwa vitabu visivyokuwa Qur'ani. Mfano Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii nambari 3635 katika Sahihul Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Yusuf. Hadithi hii anamnukuu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alipokuwa yeye akisimulia hadithi kwamba Mayahudi walikuja kwa Mtume, anna alyahuda ja'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakaru lahu anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma tajiduna fi taurati fi sha'ni rajmi. Hawa watu walikwenda kwa Mtume wakienda kumshtakia kuna mtu mmoja wao katika Wayahudi alikuwa amezini, wakamwambia ya Rasulullah, kwa kejeli, lakini sababu hawamwamini Mtume, huyo amezini bwana. Mtume akawauliza, je, kwenye Torati yenu kitu gani kimeelezwa? Kimeelezwa nini kuhusu kupigwa mawe mtu mzinifu?
Wale wakamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema Taurati imesema huyu mtu apigwe fimbo. Akawaambia hapana, hicho kitu hakuna, hebu onesheni katika Taurati. Wakawa wameleta Taurati, nafupisha kwa sababu muda wangu ni kidogo. Wakaleta Taurati, wakafunua ile sehemu. Walipofunua ile sehemu, pale palipoandikwa kupigwa mawe, ikawa yule Myahudi ameziba kwa kidole chake. Ndipo mmoja katika masahaba Mtume alikuwa anajua lugha ya Kiyahudi, akamnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mwambie atoe kidole chake hapo. Hayo maneno aliyosoma mpaka kwenye hicho kidole, mwambie atoe kidole chake, kuna maneno pale kayaziba. Akamwambia Mtume akasema, hebu toa hicho kidole chako. Akatoa. Hebu soma hapo ulipoondoa kidole. Wakaona yale maneno ambao walikuwa wanayaficha pale. Kwa hiyo ukweli ukaonekana kwamba walikuja kwa Mtume na kumwambia vitu ambavyo hala havimo kwenye Taurati, lakini Taurati kumbe ilikuwa imevitaja na Mtume alishaashiria kusema kwamba kwani Taurati yenu imesema nini? Kwa hiyo ilikuwa amewajibu jibu la kuwatosha kutokana na Biblia. Kwa hiyo kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya challenge kwa makafiri kwa kutumia kitabu chao cha Taurati, utasemaje kuhusu jambo hili la leo kujadiliana kwa kutumia Biblia na Qur'ani? Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni wao ni kutafuta kasoro katika midahalo tunayofanya. Yaani wao hawaangalii uzuri, hawaangalii faida, hawaangalii umuhimu wa jambo lenyewe jinsi lilivyo. Wao wanachoangalia tu tukosee tu neno tu hivi. Mathalani umesoma aya kiubinadamu, hapa nimesema hadithi nambari 3635. Mathalani ningekuwa sija isoma hapa nikasema 3638, alafu mtu akitazama kule kwenye Bukhari akute sio hiyo, basi mtu anaingia kwenye TV anakwenda kuradi kwamba hiyo hadithi haipo. Bwana, au kwa mfano unakusudia aya ipo katika Suratul Bakara aya ya 65 mpaka 66 inazungumzia kisa cha ng'ombe kuchinjwa, alafu ulimi kwa kuteleza ukataja surati Zukhruf badala ya surati Bakara. Mtu aingia kwenye TV anaradi. Kwa hiyo yani kwamba hatuoni umuhimu wa jambo. Kwa hiyo watu kama hao, ndugu zangu, wapuuzieni, angalieni uzito wa jambo. Watu mnapokuwa katika timu, katika kupambania jambo, hamwezi kuwa katika level sawa. Ubinadamu upo, lakini pia uchache na uwingi wa elimu, bwana, mkichanganyika kwa pamoja, naamini kabisa jambo linaweza kuwa. Hata maswahaba walitofautiana. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba, anayetaka kusoma Qur'ani vizuri kama ilivyoteremka amfuatisha Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo alikuwa ashajua nani anasoma vizuri, nani fasaha, nani alikuwa dai mzuri, nani alikuwa na hikma, nani alikuwa na uwezo wa kufikisha kwa watoto dini, nani alikuwa na uwezo wa kufikisha kwa wanawake dini. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni jambo letu. Kwa hiyo asije mtu akawavunja moyo kwamba jambo hili alipo au jambo hili ni vipi. Ni jambo adhimu sana, ni jambo zuri sana. Mfano mzuri, debate kubwa iliyopita ile iliyofanyika kanisani pale Ukonga. Watu kama hivi tu waliibeza baadaye, lakini angalia leo mamia ya watu ambao wameingia, wengine wanampigia simu katibu wetu, wanamwambia bwana, mimi nashukuru sana ile debate. Watu kutoka mikoani, watu wamesilimu, watu wengi wamesilimu kwa kuona tu kwenye YouTube ule mdahalo jinsi ulivyokuwa. Wangasema mimi nilikuwa kijijini kwetu, nimeufuatilia mwanzo hadi mwisho, nimeamini kwamba Uislamu ni dini ya kweli na watu wamesilimu. Kwa hiyo msipuuzie mambo madogo madogo, la tahtakiranna minal maarufi shay'a. Kwa hiyo ewe ndugu yangu, tunakuomba mchango wako kwa ajili ya kuliendeza hili jambo. Tafadhali, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, changia chochote ulichojaliwa. Namba za simu kama ni Tigo Pesa na M-Pesa, namba zipo hapo chini zinapita. Na kama vile vile unataka kuchangia kwa kupitia akaunti ya benki, namba yetu ya akaunti ya benki ipo pale, imesajiliwa kwa jina la UWAKTA Tanzania. Namba ya akaunti ya CRDB UWAKTA Tanzania. Namba ya Tigo Pesa jina ni UWAKTA Tanzania. Namba ya M-Pesa jina ni UWAKTA Tanzania. Ni namba za taasisi yetu. Kwa hiyo mchango wako mdogo ama mkubwa hauingii katika simu ya katibu wala simu ya Pilingu au simu ya mwenyekiti au simu ya amiri, inaingia moja kwa moja katika taasisi yetu. Kwa hiyo wabillahi taufiki, ndugu zangu, Allah atufanyie wepesi na msituangushe katika kulifanikisha hili jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi.